Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya taarifa mbaya ambayo inausisimua ulimwengu mzima ni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tatu. Hapa tukienda kuongelea yule kiongozi aliyokuwa anafahamika kwa jina la Benjamin William Mkapa. Kabla tujaendelea, basi tunapenda kutoa pole kwa watu wote wale walioguswa na msiba huu, kwa sababu msiba huu ni wa kitaifa. Pia tunakukumbusha tu kama umeguswa na msiba huu usiache tu kutype hapo chini katika sehemu ya comment, kutype tu rest in peace Mkapa, kwa sababu tunamwombea baba huyu aweze kufika mbali, kwa sababu ni moja kati ya viongozi ambao walikuwa wakisaidia nchi ya Tanzania kupata maendeleo. Basi moja kwa moja tukiendelea ni kwamba tumeona kiongozi huyo kwa sasa ameweza kufikishwa katika mkoa wa Mtwara na tunaona shughuli za mazishi zinaendelea, ambapo kiongozi huyu siku ya Jumatano atatarajiwa kuzikwa, na hii ni baada ya kufariki akiwa jijini Dar es Salaam kutokana na mshtuko wa ugonjwa wa moyo, ambapo ugonjwa huo uliweza kutajwa siku ambayo ilikuwa ni siku ya kuuaga mwili huo katika uwanja wa Taifa. Moja kati ya wasemaji walisema kwamba ndiyo sababu iliyopelekea kifo cha kiongozi huyu hodari wa nchi ya Tanzania. Basi kama kawaida, basi tumekuletea leo uchambuzi wa kaburi ambalo ataenda kuzikwa kiongozi huyu, ambapo kaburi lifahamike kwamba limechimbwa huko kijijini kijijini mkoani Mtwara, eneo la Lupaso, maeneo ya kule Mtwara, ambapo Julai 29 ndipo mwili wa marehemu Mkapa utaweza kupumzishwa kwa ajili ya kupumzika, kwa sababu tunaamini ni moja kati ya viongozi ambao kwa safari yao ilikuwa ni ndefu sana. Kwa hiyo inabidi apumzishwe sehemu ambayo atakaa kwa utulivu na amani ya milele. Pia kaburi hilo limechimbwa na vijana wa kujenga taifa, yani JKT, pamoja na wasamaria mema wengine ambao waliojitokeza waliweza kusaidia katika uchimbaji wa kaburi hilo ambalo liliweza kusakafiwa na kuwa tayari kwa ajili ya kuingiza jeneza la marehemu ambaye anafahamika kwa jina la Benjamin la Mkapa, ambaye ni moja kati ya viongozi shupavu sana katika nchi ya Tanzania, akiwa amefariki akiwa na umri wa miaka 81. Tunamwona ni moja kati ya viongozi hodari sana ambapo kila mtu anamkumbuka kwa namna yake. Tumeona imepelekea watu wengi sana maarufu kuguswa na kifo cha kiongozi huyu ambaye kwa sasa ni moja kati ya watu ambao wanakumbukwa na kuenziwa, mpaka tumeona uwanja wa Taifa wa Tanzania ambapo hapo awali ulikuwa ukifahamika kwa jina la uwanja wa Taifa, lakini kwa sasa utaitwa Mkapa Stadium, ambapo hii ni moja kati ya vitu ambavyo vilijengwa na marehemu kipindi cha uhai wake akiwa madarakani. Kwa hiyo tunaona ni moja kati ya watu ambao wameguswa vikali sana na msiba huu. Ni mwekezaji wa timu ya soka ya Simba Mohamed Dewji ambaye alipendekeza ombi hilo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaweza kulipitisha. Moja kati ya vitu ambavyo marehemu kabla ya kufariki aliomba, basi aliomba kabla ya kufariki aweze kuzikwa walipozikwa wazazi wake, ambapo ndilo hilo eneo lililopo huko mkoani Mtwara, na katika eneo hilo tumeona wamezikwa wazazi wake, kaka yake pamoja na chifu wa ukoo anayefahamika kwa jina la Mkapa. Kwa hiyo naye mwenyewe kipindi cha uhai wake aliomba akifariki azikwe katika eneo hilo, kwa sababu ni eneo ambalo wamezikwa ndugu wake, ambapo tunaona eneo hilo linapatikana maeneo ya Lupaso mkoani Mtwara, ambapo ni moja kati ya maeneo ambapo huyu rais mstaafu aliweza kujenga nyumba na ndio kwake kwa alipozaliwa. Kwa hiyo kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshe maoni yako, usiache tu kutype hapo amen na kuongelea tukio hili kutokana na kiongozi huyu. Wewe unamkumbuka kwa namna gani? Tudondoshe hapo maoni yako katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.